Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ni ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mwezi wa Rajab mwaka wa 5 tokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, lilihama kundi dogo la masahaba kutoka Makka kwenda katika nchi ya Uhabeshi, na tunaambiwa walikuwa wanaume 12 na wanawake 4, wakiongozwa na mkwewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Sahaba Uthman bin Affan akiwa na mkewe binti ya Mtume Ruqayya. Kuhama kwao huku hakukuwa kwa muda mrefu, lakini baadaye kukaja tena kuhama kwa mara ya pili masahaba kwenda Uhabeshi. Mara hii wakawa wengi zaidi, wanaume 83, wanawake 18. Katika waliohama alikuwepo bwana huyu sahaba Jaafar bin Abi Talib. Kuhama kwao na Makureishi walipojua, wakapeleka ujumbe kutaka warudishwe Maka ili wakawaadhibu, ikapelekea waitwe mbele ya mfalme Najashi, ili Najashi sasa baadaye anataka kujua huyu mtume waliomfuata, tuhuma walizopewa, amekuja kuwafundisha nini, kitu gani kimewafanya wamekuwa tofauti na jamii yao. Kwenye hutuba ndefu aliyoisema Jaafar bin Abi Talib, miongoni mwa maneno yake aliyasema maneno haya: wa amarana bisidqi alhadithi, bwana huyu alipotujia ametuamrisha kusema kweli, wa adai amana, kutekeleza amana za watu, tusifanye khiana, wa silati rahim, na kuunga udugu, wa husni aljiwar, na kufanya ujirani mwema, walkafi anil maharimi, na kujizuia na kufanya yaliyo ya haramu, wadimai, na kujizuia kumwaga damu, wanahana anil fawahish. Kisha bwana huyu alipokuja ametukataza kufanya uchafu, wa qauli zur, na kusema uongo, wa akli mali lyatimi, na kula mali za mayatima, wa qadhfi lmuhsanat, na ametukataza kuwasingizia wanawake wema kuwa wamefanya zinaa na uchafu ilhali hawakufanya. Kisha anasema wa amarana an na'budu Allaha wahdahu la sharika lah, ametuamrisha tumwabudu Mwenyezi Mungu aliye mmoja, wala nushrika bihi shay, na tusimshirikishe na chochote. Kisha wa amarana bisala, ametuamrisha kuswali, ametuamrisha zaka, ametuamrisha kufunga. Maneno haya sijui kwa nini sahaba huyu kaanza kutanguliza matendo tunayotendeana sisi kwa sisi, kwamba kazi aliyokuja kufanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hii, kuonesha kwamba Uislamu wetu hautoshi kuwa maneno tu, hautoshi kuwa unasali tu, lakini ukitoka kwenye kuswali ni muongo. Haitoshi kuwa unafunga tu, lakini ukitoka kwenye kufunga unadhulumu wengine, unachafua heshima za watu wengine, na unaona ni sawasawa maadamu hawajui kama ni wewe. Jaafar bin Abi Talib anamwambia mfalme wa Uhabeshi Najashi kwamba bwana huyu ametuamrisha kusema kweli, kutekeleza amana, kuunga udugu, ujirani mwema, kujizuia kufanya haramu na kumwaga damu za wengine. Ametukataza machafu, ametukataza kusema uongo, kula mali za mayatima, kusingizia wanawake kuwa wamefanya uchafu. Mwisho anasema fasaddaqnahu, Sisi tukamwamini, tukamsadiki kwenye kile alichotuambia, wa amanna, na tukamwamini, wattaba'nahu ala ma jaa bihi, na tukamfuata kwenye yale aliyokuja nayo. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, na ni nani mwenye kauli nzuri, Mungu anasema, kuliko yule mwenye kufanya kazi ya kulingania wengine kwa Mwenyezi Mungu. Lakini hiyo haitoshi, wa amila salihan, na akatenda yaliyo mema. Masahaba wale haikutosha kusema sisi ni Waislamu pale kwa Najashi, lakini walionyesha matendo pia, wamemkubali, wamemsadiki, wamemfuata kwenye yale aliyoelekeza. Sisi leo tunaposimama kutekeleza ibada ya sala, tunaposimama kufanya ibada ya funga na mengine, pia tujipime kwenye haya kwamba tunawalingania wengine, lakini tunatenda mema. Maisha yetu yanasema kwamba sisi ni Waislamu. Tukiyaweza haya, tutakuwa tumepata mstari wa sawasawa ambao sahaba Jaafar bin Abi Talib alikuwa anausema mbele ya mfalme Najashi, kuonesha kitu gani kilichowabadilisha wao na wengine, na kwa njia ile ikamvutia Najashi mpaka baadaye kuja kuingia katika Uislamu. Kwa hivyo na sisi tuyazingatie haya kwamba inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, Mungu anaamrisha uadilifu na hisani, wa itai dhil qurba, na kusaidia wale walio karibu, ndugu zetu, jamaa. Lakini wayanha anil fahshai wal munkar, anakataza uchafu, uovu, walbaghi na dhulma. Haya tukiyazingatia tukaishi nayo, tutakuwa kwenye mstari wa sawasawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وستة ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا.